BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Mie jina langu Amina Juma, mkazi wa Kilombero Juu. Ni shukurani sana, muje tena, mtujalie Mwenyezi Mungu, mjalie muje tena. Ehe.
Na wako watu ambao wanaleta misaada?
Watu sio sana, hamna kwa sababu wanaleta huko.
Hamna, sio sana.
Manake hii mara ya kwanza kwa nyinyi kupata eh?
Mara ya kwanza kupata sehaba. Tunakushukureni. Mwenyezi Mungu akujalie mlete tena.
Inshallah. Inshallah tuko pamoja inshallah.
Ehe. Mwe na nguvu ya kuleta tena. Sihaba, alhamdulillah.
Kwa hiyo
Tunakushukuruni.
hii itakuwa ni mara yetu ya kwanza kuja sisi kuleta misadaka kwa ajili yenu.
Ndo kwanza.
Hamna mtu yoyote ambaye anaweza kuleta?
Hamna.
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 Kwa nini hawaleti sasa? Sababu ni nini tupate kujua pia?
Hata sijui vipi. Naona huwa wanapita huko, wanakwenda na huko, wanapita na magari, wanakwenda na huko.
La, hapa shida yenu nyingine nini?
Shida yetu chuo kile pale. Kile pale kinahitaji mabati mabovu na msikiti wetu choo hauna.
Kinahitaji nini? Je, maji ya maji iko vipi huku?
Maji tunapata mfereji wetu ule pale.
Na kisima kipo?
Kisima hamna, hakitumiki. Kilikuweko lakini tulipima 16.
Kiko mbali sana eh?
Kiko kule kiko lakini hakitumiki. Sasa hivi hakitumiki.
Na skuli je vipi hapa watoto?
Skuli kwa hapa mpaka barabarani.
Barabarani eh? Haya basi inshallah tuko pamoja na uzidi kutuombea dua.
Amina. Mwenyezi Mungu akujalieni mlete na tena muwe na nguvu ya kuja na tena mutujue.
Inshallah. Inshallah tuko pamoja inshallah.
Warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Jamila Faki Hamdani, naishi Mgonjoni, mkazi wa Mgonjoni. Nashukuru kwa msaada wenu mlionipa, na nahitaji siku nyingine mje mniletee, sio sikukuu tu mkileta, hata kama si sikukuu mje tutuletee. Hali zetu si duni, hata kama mna uwezo mje mtujengee japo mabanda yetu tu hayakukaa na watoto sita.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.